Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikupe siri za kimungu ambazo ulikuwa huzijui. Watu wengi wanaoteseka hapa duniani sio kusema wao hawawezi wakafanikiwa, hapana, wanaweza, ila kuna mikono ya asili inayotumika kila wakati, kila muda na kila namna ili kuwaondolea mafanikio na kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hadi kuangusha ngome, kuwapinga pepo wachafu na watu wabaya wanaolenga kuharibu maisha yako. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu mbili ambazo wachawi hutumia kuiba nyota yako na hatima yako, na namna ni mambo gani ufanye ili washinde kirahisi. Waganga na wachawi kibiblia wametajwa kama watu wenye uwezo wa kuiona nyota kama walivyoona nyota ya Yesu Kristo wale mamajusi, na kuifuatilia kwa jinsi ya kishirikina. Wachawi wakishaiona nyota yako huichukua kichawi kwa manuio, na wakishaichukua kama inaangaza sana, wauzia watu au hutumia wenyewe kwenye kazi zao za kichawi. Ndio maana mtu anaweza azaliwa akiwa na vipawa vingi vikubwa, mfano mfanyabiashara, kiongozi mkubwa au mwanasiasa mkubwa, lakini baadaye hupotea katika ramani ya dunia na kupotea kabisa. Kwa hiyo usipokuwa makini, watu wote hapa duniani sio kusema wameumbika wasifanikiwe, hapana. Kila mtu amepewa kipawa na nguvu ya kimungu na uwezo mkubwa wa kufanikiwa, lakini kuna mikono ya siri inayotumika ili kuharibu na kuvuruga kila kitu kwenye maisha ya wanadamu. Lakini pia lazima ujue kwamba nyota yako pia yaweza kuchukuliwa kupitia vyakula vya bure. Ya kwanza ilikuwa ni kupitia kichawi, wanaweza waifuatilie na waichukue, kwa sababu wewe hauna uwezo, haumjui Mungu, haujui maombi ya kuomba, haumtumii Yesu Kristu, haujazama kabisa kimungu, kwa hiyo watachukua. Sasa njia ya pili wanaoitumia, wanaweza kuchukua kupitia vyakula vya bure. Kama unaitwa kwenye masherehe mbalimbali au unapewa vitu vya bure vyakula, wanachukua nyota yako. Pia nyota yako yaweza kuchukuliwa kupitia vyakula vya bure, kafara mbalimbali, maji unayonawa mikono, Kupitia ndoto unakimbizwa na mtu ama wanyama, ama kupitia manuio ya wachawi juu ya jina lako, jina lako la ukoo, tarehe yako ya kuzaliwa na siku yako ya kuzaliwa. Hizi ni taarifa nyeti sana ambazo watu wakishazijua wana uwezo wa kufanyia kitu chochote. Jina lako, jina la ukoo wako, tarehe yako ya kuzaliwa na siku yako ya kuzaliwa. Lakini pia vyakula vya bure. Kama una mtu mwenye tabia za kula ovyo, mara sijui misibani, mara kwenye masherehe mbalimbali, mara mtu anakuita tu njoo tukale, nikufanyie, nikununulie, watu si tuna tamaa. Sasa hapo unaachwa kopo na kasha. Sasa nataka nikuelekeze, inapotokea hayo mambo yakatokea kwenye maisha yako ufanyeje? Cha kwanza kabisa, funga mfungo wa siku 3. Kama unaweza kufunga 3 kavu, unywe maji au usinywe maji, au kama unaweza kufunga siku 3, kufunga masaa 12 12, it's okay. Lakini baada ya hapo jitahidi kusoma vifungu vya Biblia hivi: Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, Isaya 61 kushuka kwenda mpaka mwisho, na Mathayo 5:16. Soma Isaya 10:27, soma Kutoka, Amini Kumbukumbu la Torati 33:24 na 25, soma Zaburi ya 118:17, soma Hesabu 23:23 hadi 28, alafu soma Amini 23:23, soma na Kutoka 23:23 mpaka 28. Narudia tena, soma Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, soma Isaya 61 kushuka chini mpaka mwisho, soma Mathayo 5:16, soma Isaya 10:27, soma Kumbukumbu la Torati 33:24, soma Zaburi ya 118 mstari wa 17, soma Hesabu sura ya 23, 22 na 23, soma Kutoka sura ya 23 mstari wa 23 mpaka 28. Hivyo vifungu vitakusaidia. Baada ya maombi ya kufunga siku 3, omba hivyo vifungu vya Biblia, lakini pia tamka haya maneno, tamka haya maombi matatu. Maombi matatu. Ombi la kwanza tamka hivi: Bwana Mungu wangu, Ninatambua kuwa ninayo nyota, nayo yaweza kuchukuliwa na hatima yangu kupata matatizo mengi. Hivyo ninaamini kwa sauti ya mamlaka ya Yesu Kristo, kila aliyechukua nyota yangu airejeshe kwangu mara moja dakika hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ombi la pili, omba hivi kwamba naita nyota yangu kokote kule iliko, njoo, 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 hii hapa inakuja, njoo, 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 hii hapa inakuja, njoo, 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 ingia kwenye mwili wangu dakika hii, ingia kwenye roho yangu, ingia kwenye hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru nyota yangu dakika hii uwe na ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baada ya hapo, ombi la tatu, omba hivi kwamba napokea nyota yangu kwa yeyote yule, napokonya, sio unapokea, napokonya nyota yangu kwa yeyote yule aliyechukua nyota yangu dakika hii, saa hii, rudi dakika hii kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa nini urudishe nyota yangu yako kwa kutamka? Watu wanaiba nyota yako pia kwa kutamka maneno, na wewe lazima urudishe nyota yako kwa kutamka maneno. Ndio maana ukisoma Mithali sura ya 8 mstari wa 20 21 anakuambiaje? Kila mtu atakula matunda ya midomo yake, na yeyote apendaye midomo yake kutamka atakula mema ya nchi. Lakini anasemaje? Kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Kwa hiyo unapotamka uzima wa kurudisha chochote kitarudi. Lakini pia kwenye maandiko matakatifu anasemaje? Chochote utakachokifunga duniani kimefungwa na mbinguni, chochote utakachokifungua duniani na mbinguni kimefunguliwa. Kwa hiyo una nguvu na mamlaka ya kimungu kwenye mdomo wako kuamuru chochote kije kwenye maisha yako kirahisi sana. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching. Mungu awalinde na awalinde na alinde nyota yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Shalom.